Ulisema sikufai, ukaniacha mudi.
Naomba na mkate.
Naomba mkate wa nyoko.
Dada za sasa kwema.
Salama kwema.
Dada samahani, mimi nimekuja kuomba msamaha kwa kilichotokea siku ile. Mchumbangu alikwambia maneno mengi mabaya na alikutukana. Sijapenda dada, ndio maana nimekuja kuomba msamaha kwa niaba yake. Umsamehe kwa maneno alikwambia siku ile. Kwa naomba umsamehe kwa kilichotokea.
Hivi wewe umetumwa umeagizwa? Eti.
Hamna dada. Nimekuja tu kuomba msamaha. Alikwambia maneno mabaya kikweli mimi sikuyapenda alikwambia siku.
Hivi mimi wewe unanichukulia mimi simple eh? Eh?
Nimekuja kuomba msamaha kwa niaba yake, umsamehe. Najua alikutukana, haukufurahishwa navyo, ila mimi nimekuja
Wewe hapo umekuja hapo ili mradi mimi umekuja kunikejeli ama?
Hamna, umsamehe tu kwa kuongelea maneno mabaya dada, ndio maana nimekuja kuomba umsamehe.
Eti msamaha, simple simple tu msamaha. Hivi kweli? Hata kama ndio ungekuwa wewe ungekubali? Eh? Sasa nisikize nikwambie. Mimi nimevuruga yaani mimi katika siku ambayo nimevuruga kama leo. Yaani naomba kabisa usinichanganye. Naomba uondoke. Watu wengine bwana kuharibia siku tu. Wewe si mrembo? Nenda.
Kucha ulidanga, fundi wa umbea, humu hapa kariki, mwali unatembea, chakula hakipiti nilipokuwaza, kwani ulikosa kipi? Mbona haukusema? Ila sikuchukino, no no, nakutaarifu tu, siku hizi napata vino, no no, tena bule bule tu, ila sikuchukino, no no, nakutaarifu tu.
Mama Mjengo, hii ndio nyumba ya kina Halima kama mnavyoiona, inaanza kule kwenye fence kule mpaka huko mwisho wa fence. Kwa hiyo hapa tukiingia humu ndani hamna kusema cha wangu cha wangu, hamna kusema. Maana mama yake yule, namjuaga mimi mwenyewe. Ukiita sasa sijui macha wangu macha wangu macha wangu, anasema mama ni mwashinda, nendeni tu kwenu.
Haya, tusongee mengi, tuondoke kwa Amina. Maana afu kwanza kijumba chenye kidogo dogo na hisi humo ndani vyumba viwili tu, kisa iko kifensi. Kifensi ndo kinanitia wazimu. Asa nyumba yake yeye na nyumba yangu mimi yepi bora? Tuondoke tukaiona hiyo nyumba. Maana sio kwa kujitapa huko kila siku. Ai, tuondoke bwana.
We ulisema sikufai, ukaniacha mudi kisa sina pei. Nipunguze mazoea, eti kwamba kwa na mimi ulikosea. Sasa nadeka na raha nazijua, wewe pumbavu nishakudharau, walokuteka ndo walojisumbua, mimi mwenzako nishapanda dau.
Karibuni. Asante.
We ulifosi nifue, ukataka nipike, majirani wajue, ili nizalilike. Sasa basi nitue, nishaacha lipite.
Karibuni mashoga zangu. Tangia mliponiambia wiki iliyopita mnakuja mnakuja ndio mmekuja leo. Ila mna bahati mbaya. Mama yangu katoka sio muda mrefu kaenda sokoni. Kama sijaandalia chakula, sijajua kama leo mnakuja, mjanigia taarifa.
Shoga yangu mbona naye kobe ma? Unajua kabisa hivi ni Ramadhani, watu tumefunga. Chakula tena cha nini?
Labda hamjafunga.
Sasa siongee na mengi. Lakini kijumba chenu kizuri kidogo, na rangi rangi, madirisha ya vioo. Lakini ile kivenge chengine kwa hiyo nyumba yenu amunipate hata kidogo. Kijumba chenu kidogo kidogo.
Na wewe naye hauna dogo.
Na hiyo kelele. Kwani simwambie ukweli? Anipate hata kidogo. Alinge yaani anachokijua yeye, anipate. Sawa, siongei mengi. Nilikuwa nakuomba unipeleke huko ndani nikapaone.
Basi subirini nimalize kuosha vyombo.
Sawa, ndo uchangamke maana nina hamu kuingia humu ndani.
Haya.
Katai, wewe ulikuwaga jeuri, kutwa kucha ulidanga, fundi wa umbea, humu hapa kariki, mwali unatembea, chakula hakipiti nilipokuwaza, kwani ulikosa kipi? Mbona haukusema? Ila sikuchukino, No, no, nakutaarifu tu, siku hizi napata vino. No, no, tena bule bule tu, ila sikuchukino.
Shoga yangu, nisiwe mnafiki. Kaka kina Amina shoga yangu pazuri. Tena pazuri haswa. Lakini mimi ndo mama mjengo, sijitambi vile nimsifie yeye, kati ya atakiwa yeye ndo anisifie mimi. Shoga hanipati hata kidogo kwa nyumba yangu ile, hanipati. Si mnaelewa? Mimi ndo mama mjengo udugu we. Na hapo bado na mimi nataka fence lingine na mimi nilipachike pe, afu tuoneshane mimi na yeye nani bora. Mbona nachelewa tena? Ah, bwana.
Ndio kaeni wasindikize.
Haya, tuondoke.
Kuchukino. No, no, nakutaarifu tu, siku hizi napata vino. No, no, tena bule bule tu, ila sikuchukino. No, no, nakutaarifu tu, siku hizi napata vino. No, no, tena bule bule tu.
Asubuhi.
Salama.
Wapangaji wangu, samahani kwanza. Yaani kwa nilikuwa na samahani kwa kuchelewa, maana mmefanya yaani mmeacha kazi zenu hapo mmekuja kukaa hapa mnasubiri mama mjengo. Sijaja na mengi. Na yeye maneno yako kufanya hivyo kitu gani?
Hii fashion pia mjomba.
Kama una ugonjwa wa macho.
Hii fashion.
Kweli mjomba, sijaja na mengi. Jamani wapangaji wangu, mliokuja tangia zamani. Jamani nilikuja kutambulisheni. Hao ndio wapangaji wetu wapya. Sijui mmenielewa? Na wewe nataka nikuulize mpangaji wewe. Hivi kwa nini kila siku mimi nikisimama tu hapo, yaani kila siku? Siku ile kakaangu nilikaa hapo umenivalia mawani hayo, na leo pia naye umenivalia mawani hayo, kitu gani? Naomba uvue sasa hivi. Uyavue sasa hivi.
Sawa.
Nengeneka.
Aya, na
Nitafute. Bado njia hii moja tu unipate. Haya, wao ndio wapangaji. Alafu ni wapangaji, kwanza nataka nikuulizeje? He? Ni wapangaji, wewe ungeenda kukaa nyumba nyingine, wewe umekuja kunyumba hapa, nyumba hii. Kwa nini wapangaji wote nyi wawili tena wazuri kila siku mnapaka losheni, eh? Mnahamia pale chumba kimoja wote. He? Nyi wanawake tena mmetupalika, yaani mmenipakia na losheni mung'ae tena mung'ae haswa. Tena nyewe tena wanawake wawili. Haya, na wasiwasi na nyie. Ngoja nitakukuteni, nitakufuateni bado kwenye muda wangu. Si umeelewa? Maana sasa hivi swaumu kali, yaani imenishika hapa. Na wewe bonge, wewe ndo kila siku, wewe kila siku uniletea humo vibwana na Ramadhani sitaki. Tena sitaki. Si umeelewa eh? Sasa siku nikuona na vile vibwana viwili tena viingize tena mundani. Sijui umeelewa, sijui umenisikia? Tena na sasa na wewe mood smart. Sijui umeelewa na wewe? Kule ukifika kule baba saluni, na mimi nikifika hapo mama mjengo, sijui umeelewa? Sasa nataka nikwambie masuala mawili. Wewe na kidemu chako ujue hili moja, uondoke wewe au uondoke mkeo. Nataka baki huyu mmoja, maana sio mkeo, hata pete hamjavalishana. Sijui umeelewa? Abaki huyu mmoja. Na kupenda dakika hizi mbili, yani kikao kikiisha, nimeone mmoja hapo kavaa begi anaondoka. Na sisi umeelewa. Nishamaliza na nyie. Naongea tena na wapangaji kwa wote. Jamani, hii mnajua kabisa ni Ramadhani. Tena Ramadhani imeingia. Imeingia tangia majuzi tu hapo. Sasa nilikuwa nasemaje? Kwenye futari tusinyimane. Sijui umenielewa, sijui umenisikia, tusinyimane.
Mjomba, kuhusu swala zima la Ramadhani ni uamuzi wao kukupa au kukunyima. Sio wewe unajichukulia tena maamuzi tena lazima unachukua lazima. Hapana, hatuishi hivyo. Alafu kuhusu kuingiza sijui wanawake humu ndani, au ni uamuzi wao. Sijui umenielewa? Ni uamuzi wao kwa sababu hapa hawakai bure, wanalipa kodi na wewe unapokea hela zao. Kwa hiyo usiwapangie sheria kama hizo. Au unaongopa wapangaji?
Hujaongopa, hujaongopa.
Sasa sijakuzalimisha, sijui umesikia, eh? Sijui umenielewa. Kwanza ni mjomba tu mjomba. Hiki kikao kikuhusu. Na mimi nimewaleta hawa tu kuwatambulisha hawa, sijui umenielewa? Nyanyuka nenda. Njia nye. Tena pangaji wangu mmoja leo kajitahidi kafagia tena kwa kufagilia mjomba leo uondoke.
Niondoke tena. Basi nisamee, limenitoka tu.
Sahani bakuli, siongee na mengi. Haya, ndio nishasema futari tusinyimane. Maana mimi mamjengo kuna muda mmoja sina hata hela, nipo hoi tabani. Si mmeelewa? Mkiona kimya basi sina futari. Mkiona siku natoka na kitenga basi hata futari yenu sina shida nayo. Si mmeelewa?
Tumekuelewa mama mjengo.
Sawa. Kila mtu aende nyumbani kwake. Mimi ndio hayo tu yanayonileta hapa.
Kwa elimu.
Jamani.
Sio tuna Mamjengo. Vipi? Mbona usiku?
Kwanza mimi ndo mama mjengo, sina muda maalum wa kumgongea mpangaji. Umeelewa? Sasa hapa yani nipo hoi tabani, sielewi hata nikwambie nini. Kwanza ndo yani hapo ndo mgeni. Umekuja tu kuhamia, ndo mpangaji mpya. Sasa nilikuwa nakwambia hata unistiri kidaku tu kidogo. Lakini shoga yangu ndo unistiri, maana kwa urembo najua kabisa humu ndani kuna daku. Tena ninavyowapenda wapangaji warembo mimi. He, sio poa. Haya basi nenda.
Kufunga kwenye sifungi. Kwanza siko vizuri. Upo mamjengo. Kwa kama hiyo tu shoga yangu, samahani mamjengo.
He, nilijua nimepata mpangaji tena mpangaji waswa. Atakuwa shoga yangu kwenye matatizo, lakini nimeingiza matatizo. Kwanza nimetoa matatizo, nimeingiza tena matatizo.
Mamjengo haya makubwa.
Nitakuja nimekuja hapa kuomba daku.
Kifupi sijapika daku na pia mimi siko vizuri, sifungi. Mamjengo, kwa hiyo utanisamehe kwa hilo. Kama hauna lingine, usiku mwema, maana dadangu amelala. Nahitaji nikapumzike pia.
Sawa.
Unalemba.
Siku mwema.
Haya, na kwako pia.
Nakuja, nakuja.
Makubwa. Sio kutoka huko domo kubwa. Haya.
Mama mjengo vipi usiku huu? Vipi?
Tena na mingi. Sijui umenielewa, sijui umenisikia. Sijui ndio tayari kushaitia kibwana chako, sijui kidemu chako utajua mwenyewe. Sijui na mengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba daku. Maana mjomba wangu kakoroma tupo kitandani mgojo.
Ah, sasa mjengo daku mimi unanichekesha. Daku mimi kufunga wapi na wapi? Umewahi kusikia mimi nafunga? Kufunga nafunga ni mdogo wangu ndani, kwa mimi sifungi. Kwamba kula daku mimi hahusiani na mimi, si umenielewa?
Sasa ndio mdogo wangu tayari kashakula daku.
Ah, yeye bado paka saa 10 ndo nakulaga. Sasa nashangaa umekuja mapema saa hizi.
Sasa nipakulie lilobaki.
Umesikia mama mjengo? Mimi bwana mimi usingizi usha. Wewe bwana nenda bwana. Nenda bwana kama anachanganya tu.
Nenda kukomesheni kwenye vikao
Hapa kariki mwali unatembea, chakula hakipiti nilipokuwaza, kwani ulikosa kipi? Mbona haukusema?
J4D Sound.
Na ni zamu yetu sasa. Tayari tumekubaliana na hivi punde tunakwenda kuoana. Poleni wanafiki mnaosubiri tutaachana, si tumetoka mbali, yani tumezoeana.
za asubuhi.
Salama.
Hivi huyo dada yako kana ananichukuliaje? Maana jana tukaenda kumwomba daku. Kaninyima kata kata. Yaani mnavyoonekana ni wachoyo.
Sasa kama muomba daku kakunyima, kuna shida gani ya kulalamika? Kwani msaada ni haki yako? Mtu ana hiari yake kama kukupa au la.
Basi wewe ndo na dadako. Ndo mnavyoonekana wachoyo tena wachoyo. Mbona mimi sikuwa mchoyo nyumbani kwangu?
Kurudi pale. Hebu shika adabu yako wewe. Naomba uniheshimu, sawa? Yaani wewe unaniongelea mimi hivyo wewe? Wewe si unaona hapa kuna watu kibao, watakuonaje? Sio utakuona wewe una adabu. Hem, toka bwana, asubuhi asubuhi tusiharibiane siku.
Sasa unanifukuza kama nani? Yaani bado unapea kitu cha maana ndio kwanza uchoyo. Wewe na huyo dada yako wachoyo tu. Yaani nyinyi wapangaji sijapata wapangaji, pia nipate matatizo.
Sasa unamtangazia nani? Kama sisi wachoyo. Kila mtu akusikie. Sikiza mamjengo.
Mtoka bwana, asubuhi asubuhi tusiharibiane siku.
Asa unanifukuza kama nani? Wewe ndio unileta. Si nimekuja na miguu yangu.
Yaani wewe mimi unanijibu hivyo? Wewe unatakaje? Kama kodi yako nakulipa, usafi nafanya. Shida gani tena? Mbona tunakuja kusumbuana huko?
Nasema poa tu, kama kutaka nasema poa bampani.
Dada vipi, kuna nini tena?
Huyu mtoto anakuja hapa anasema sijui umemnyima daku.
Ehe.
Hiyo mimi inanihusu nini?
Dada, hivi hata wewe mtu saa 8 ya usiku anakuja kugongea anataka daku, wewe unafanyaje ndugu yangu?
Saa 8?
He, wewe umelala muda huo anakuja ananigongea tena nataka daku, hivi kweli? Saa 8 ya usiku mama mjengo unanigongea unataka daku, ni kweli?
Kwani kuja saa 8 ndo hoja? Hoja.
Amna
Muda wote mimi nitaweza kuamua nitakuja. Unye mnanipangia hivyo kivipi?
Ndio hivyo tunapokuambia, utajua mwenyewe bwana. Tutaribia siku sasa asubuhi.
Kwa hiyo ndo kuhama, kwani nyinyi ndo mama mwenye nyumba? Mimi nikiamua muhame, munahama vizuri.
Kuhama tuhami na kodi yetu hatuitaki mpaka tumalize miezi. Upo?
Lazima. Mama mjengo kashaamua, mnampangaje?
Acha kutugongea saa 8 za usiku basi.
Sasa sikiliza mama.
Si amri yangu, si amri yangu. Nyie vipi nyie?
Bwana nenda, tuchoshe.
Sasa mnanizalimisha. Mnanizalimisha mashobo.
Hatari.
Ana mambo. Na tuone.
Na bado.
Na tuone
Mamjengo, mamjengo, hela unapewa mamjengo, mamjengo inahusu.
Shoga yangu mtoto si mchawi. Na hata tuame shoga yangu.
Hatari. Mbona mwaka huu tumevaa bashoga yangu?
Achana naye bwana.
Kuchi kuna kucha tangu mwanzo, nimekosa nimepata so tatizo, tumepanga tutajenga ado ado. Ila
Sikia nikwambie cha wangu.
Wewe mimi sio cha wako.
Basi sio shida, maana wewe sio cha wako. Utajua mwenyewe. Shoga yangu, jana nimeenda kwa kina Amina. Kijumba chao kidogo kidogo, kisa iko kirangi na kifensi ndani kwamba kuna visofa. Visofa vidogo vidogo, lakini kwa mimi mama mjengo handipati hata kidogo. Si umenielewa?
Ndio, ushasema kwao kuna nyumba, kuna kochi. Haya, wewe nyumba yako ina fence?
Dada ndo usinidharau.
Ina fence?
Sasa ndo nakwambia ndo usinidharau. Kisa yule ndo ana fence, yule mwenye fence na mimi mwenye jumba kubwa, yaani kubwa kuliko. Sasa nakwambiaje?
Jumba?
Na jumba kubwa kuliko. Au wewe kwani hujawahi kuja kwangu wewe? Waulize macha wangu, wanakuja kila siku, kila siku wao wana pilau wanakulaga. Sasa nina wapangaji kwa mshahara tu nikichukua. Si mshahara, sijui kodi zao. Ninaweka fensi langu na mbona mwaka huu atanikoma. Mimi bado nitakuwa bado mama mjengo. Na nikiwa na fensi langu na wewe utakuja kuniambia tuna mimi nataka.
Sikiliza nikwambie, ujenge gorofa, ujenge fensi, ujenge uweke walinzi, sijui uweke nini, siwezi kuwa chawa wako. Machawa wako hao kana mwajabu.
Sasa siku watoto 2000 bwana. Sasa mwenyewe.
kuchukino no no nakutaarifu tu, siku hizi napata vino no no tena bule bule tu, ila sikuchukino no no.
Maana mara ya kwanza ulikuwa unanipigia simu. Sasa hivi umesahau kabisa. Sasa basi nataka kujua swala letu umefikia wapi?
Hilo ndio ulicholisahau.
Au umelewa na ile nyumba?
Ndugu yangu, mipango ndio naiseti. Pale tulipofikia ni sehemu mzuri mpaka sasa hivi. Naweka ukaribu na yule mjomba, siwezi kukuangusha. Na wewe mpaka mimi kuwekwa katika hii kazi inamaanisha tayari umeshajua ubora wangu katika kazi. Wapi dokumenti zilipo, na yeye azidi kuniamini mimi, aone kama nipo pamoja na yeye. Kwa hiyo ondoa wasi, wewe endelea kunipa imani na kuhakikishia zile dokumenti zote za ile nyumba, hati zote miliki, nitazikamata, zitakuwa chini yako. Sisi tunaelewana? Mimi ni msomi na wewe ndio ulionipeleka chuo ili mradi niwe na elimu iweze kutusaidia.
Taabu, mimi nilijua wewe ni msomi. Sasa isikie kama mtoto anakupigia nyumbani, wewe unajikuta unajisahau.
Kwa hiyo ondoa kabisa wasiwasi. Umenielewa dada?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Si umenielewa? Ndaga unayemwona hapa na ndaga unayemwona hapa Ni watu wawili tofauti. Umenielewa eh? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Niachie mimi, japokuwa mwanao ana mdomo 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 sana, ila mimi nitakamilisha na kuhakikishia zile dokumenti zote za ile nyumba, hati zote miliki, nitazikamata, zitakuwa chini yako.
Mama bwana, mimi ulikosea. Sasa nadeka na raha nazijua, wewe pumbavu nishakudharau. Walokuteka na raha nazijua, wewe pumbavu nishakudharau. Walokuteka ndo walojisumbua.
Ah, shemeji. Vipi lakini? Ah, bana eh. Unajua si mashemeji. Unajua mishemeji yako najua. Sina hata namba yako unajua. Weka namba kwanza. Fanya haraka haraka mwisho atakuja kustukia, si unajua? Atastukia yani hapo.
Vipi fresh? Ah, kaka. Vipi fresh? Oh, kama kawaida.
Ile ile. Basi haina shida, si tu mimi nilikuwa napika hapa nimetoka nje. Ndio namuona mwana mtu amekaa hapa. Nikawaki najiuliza huyu mtu vipi? Basi poa, haina neno mwana, mimi napika ndani.
Sikuchukina, no no, nakutaarifu tu. Siku hizi napata vino, no no, tena bule bule tu. Ila sikuchukina, no no, nakutaarifu tu. Siku hizi napata vino, no no, tena bule bule tu. We ulisema sikufai, ukaniacha mudi kisa sina pei. Nipunguze mazoea, eti kwamba kwana mimi ulikosea.